Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuweze kuwapakulia habari kuhusiana na Prophet Kanyari baada ya kusema kwamba hata Marion Naipei akiendelea kupigwa vita, yeye ataweza kusimama tisti na kidete na kuensure kwamba anaweza kumsupport. Na ikiwa basi ni mara yako tu ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari zingine sawia na hizi ama hata zaidi kabisa, unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zenyewe. Na tunaona kwamba Prophet Kanyari aliweza kufunguka makubwa na kusema tu kwamba ataendelea kumsupport Marion Naipei, ataendelea kumlipia nyumba, ataendelea kumfanyia shopping na ataendelea kusimama na yeye kwa vyovyote vile. Alikuwa akizungumza maneno haya wakati ambapo alikuwa pale kanisani pake wakiendelea na ibada ya katikati ya wiki, na ndiposa aliweza kufunguka makubwa haya na kusema kwamba hata mkimpiga Marion Naipei vita nitaweza kumsupport. Na kwa nini Prophet Kanyari akaweza kusema maneno haya? Alikuwa anazungumzia maswala kuhusiana na depression, alikuwa anazungumzia ile familia ambayo iliweza, yule KDF ambaye aliweza kumaliza familia yake kwa kuwaua, na akawa anasema kwamba watu wako na depression kule nje, watu wengi sana wako na shida, watu wengi sana hawana pesa, na ndiposa unapata kwamba wanajikuta katika ile hali ya depression. Na basi ndio wakati huo akasema kwamba ataweza kumsupport Marion, ataendelea kumsupport Marion kwa vyovyote vile, hata kama watu wataweza kumpinga. Na aliweza kupost pale
Let's pray for each
kwenye mtandao wake, kwenye Facebook page yake, na nataka tuweze kusikiza akisema maneno hayo kwa sababu ni maneno ambayo mwenyewe aliweza kuyasema.
other. Na ndio maana mimi siwezi kaa hapa ni support mkipiga na Marion Naipei. Nitamsupport, nitamlipia nyumba, nitamsaidia. Maana mimi najua what is depression and what is depression can do. Kesheni mkiomba, msije mkaingia katika majaribu. Hayo ni majaribu huyo mzee aliingia, na saa hii amefungwa forever in jail.
Kwa hivyo hayo ni maneno yake Prophet Kanyari. Anasema yeye anajua what is depression, anajua what causes depression, na anajua the impact, anajua the effect, anajua the consequences of someone going through depression. Kwa sababu anasema kwamba mtu akiwa kwenye depression anaweza kufanya jambo lolote, anaweza hata fikiria kujiondoa tu uhai na aweze kuiaga dunia. Like mtu anaweza kufanya jambo lolote. Na hayo tu ndio yalikuwa maneno ya Kanyari. Na je, maoni yako ni yepi? Kanyari anasema ataendelea kumsupport Marion Naipei. Wewe unasema nini? Wachilia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua pia kile ambacho unaweza kusema na kuweza kuchangia. Na kama kawaida mimi husema kwamba support yenu inafanya sisi tuendelee kugrow kama Didace Family, na ndio kwa maana tuko hapa kwa sababu yenu. Na wale ambao hamja subscribe, ensure kwamba una subscribe. Thank you so much and have a wonderful day.